Mungu.
You are between you and God.
Hawezi kuchaguliwa usipofuata kanuni,
You cannot be chosen when you don't follow the principles.
kwa sababu kila mtu anaochaguliwa, anokubalikwa, anapelekwa mali kwa mikono ya wachungaji, kwa mikono ya wataalamu
Because everybody who was chosen, who is accepted, is taken somewhere in the hands of pastors, in their hands
ambayo watakufunza, watakutengeneza ili wakuconnect na ufalme.
who will teach you, will prepare you for you to connect you with a king.
Amen.
Amen.
Nipe meno ya mafuta,
Say amen of anointing.
Amen.
nipe meno ya kibali.
Amen of favor.
Amen.
Kuna mtu anatengeneza moyo wake,
Somebody preparing his
Amen.
kuna mtu anatengeneza mawazo yake.
heart. Somebody preparing his
Amen.
Sasa unisikie, ninazungumzia sasa kiwi,
thoughts. Now listen. I'm speaking now. The thirsty, the thirsty
kiwi ya kutambua moyo wa mfalme,
of recognizing the heart of a king.
sababu Yesu akikaa ndani mwetu
When Jesus dwells in us
na sisi tukikaa ndani mwake,
and we dwell in him,
kwa hiyo kuna siri, kuna lugha ambayo Yesu alikuwa anaongea, anafunza watu wote hawakukuwa wanajua
now there's a secret. There is a language which Jesus was speaking, was teaching. Everybody was not understanding what he was
ya kwamba anasema nini,
Amen.
saying.
lakini wanafunzi wake akikaa na wao anaanza kuwaelezea.
But the disciples, when he dwelt together, start telling them the
Amen.
Kwa sababu gani?
parables. Why?
Kuna uhusiano.
There is a relationship.
Amen.
Amen.
Halo,
Hello.
Amen.
mtu wa kiroho anatambua jaribu yote, anatambua vita vyote,
Somebody spiritually recognize every temptation. Recognize every battle.
Amen.
kwa sababu Yesu akikaa ndani mwake atakufunulia.
Because when Jesus dwells in you, he will reveal to you. Amen.
Lakini kwa kutambua moyo wa mfalme ni kubali
But to recognize the heart of a king is to accept,
Amen.
ufunzwe,
to be taught,
Amen.
upelekwe
to be taken
Amen.
kwa mikono ya wataalamu.
in the hands
Amen.
of those who are skilled.
Kwa hiyo vile umekaa pale leo, Pastor Dudu anatayarisha mtajiri mmoja
The way you are doing here, today, Pastor, preparing one rich man
Amen.
ambaye atakuwa bilionea,
who will be a billionaire.
Amen.
anatayarisha
Is preparing
Amen.
ndoa ya mtu mmoja
somebody's
Amen.
ambaye tutakula makuku.
marriage. Will eat chicken.
Amen.
Si tutakula makuku,
Will eat
Amen.
wewe ndio utakula keke yako,
chicken. Will eat your own cake.
Amen.
unaenda kufurahia
You'll be happy
Amen.
na zawadi yote, si wewe ndio unachukua.
with it. And every gift, you are the one who will take it.
Amen.
Kwa hiyo kwa ajili ya kupokea hiyo vitu, kubali utengenezwe.
In order to receive this thing, accept to be prepared.
Amen.
Lakini shetani akikupitia, hata nikikupa shauri aje, hata nikikuhubiri aje, utaruka usiku.
But when the devil visits you, even if I advise you, I preach to you in which way, you keep on jumping during the
Amen.
Oh, wacha usiku hawaseme amen.
night.
Amen.
Utaruka usiku.
Amen.
Unakuja hapa Pastor Dudu anakuona mtakatifu.
You come here, we see that you are holy.
We unaona Pastor Dudu, lakini Mungu anaona moyo wako.
But God sees your heart.
Yeye anaona sirini,
He sees in secret.
Amen.
anakujua kuliko Pastor Dudu.
He knows you more than the pastor.
Amen.
Ndio kwa maana unalia sana.
Amen. That's why you are crying.
Ajibu.
He never answers.
Amen.
Hata ukibadilisha wachungaji, maisha yako haitabadilika.
Even if you change pastors, your life will never
Amen.
Kwa ajili maisha yako ibadilike, wewe badilika,
change. In order your life to change, you need to
Amen.
leta mizigo yako, Yesu akusaidie.
change first. Bring your burden. Jesus to help you.
Leta mizigo yako, Yesu akusaidie.
Bring your burden. Jesus will carry it for you.
Amen.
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 Msome atusomee kitabu ya Esther
The book of Esther, chapter 2,
2, tunaanza 15 hadi 17.
from verse 15 to 17.
Hapa ninazungumzia kuhusu mwanamke.
I'm speaking about a woman.
Kitabu ni cha Esta mlango wa pili mstari wa 15 hadi 17.
Yes.
Wakati ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, aliyewalinda wanawake.
Aha. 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 Aha.
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kutawala kwake. Mfalme akampenda Esta.
Asante. Asante. Achia hapo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ninataka nisungumuzie kuhusu Esther na nitakupa ufunuo ili utambue, kwa sababu Esther alizaliwa na baba na mama, na baba na mama wakakufa.
I want to speak about concerning a lady called Esther, and I'll give you a revelation for you to recognize. Because Esther was born with the father and mother, and father and mother died.
Esther akabaki peke yake.
He remained alone.
Bahati nzuri alipata mjomba aliyokubali kumlea, na wao walikuwa utumuni, walikuwa katika vifungo.
By good luck, he found an uncle who accepted to train her. And they were in They were when they remained there, Mordecai continued to teach her.
Walipobaki mahali pale, Mordekai alizidi kumfunza. Ya pili, alimwambia usiseme siri ya kabila lako.
Secondly, she told her, don't share the secret of your tribe.
Mafunzo ya kwanza.
First teaching.
Tok, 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 tok.
Usiongee. Wave at me, please.
Ukitaka kufaulu kuwa viwango vya juu,
If you want to succeed, to be of high level, don't speak your plans.
Amen.
Amen.
Na mfalme alikuwa na mke mzuri ambaye mwanamke mrembo, lakini mfalme alikuwa na makosa yake, na haya makosa ikasababisha mke wake akaona urembo wake.
And the king had a good wife, a beautiful one. But the king had his mistake. And this mistake caused the wife. He saw her beauty.
Mwanamke alikuwa anaongea vibaya kuhusu mfalme, alikuwa anadharau mfalme, na ajue kwamba leo na kesho mfalme anaweza kubadilika na anaweza kuchukua mwingine, lakini akaona urembo wake, na mfalme inatakiwa aite watu wote wa viwango vya juu.
The woman was speaking ill concerning the king. He was despising the king. And he never knew today and tomorrow a king can change his mind and can take another woman. But he saw beauty, and the king is supposed to call all the people of high level.
Akaanza kuambia mkuje kwa siku 7, nitawaonesha utajiri wangu, vitu vyangu, vile Mungu amenibariki.
He started telling them, come for 7 days. I'll show you my richness, my things, the way God has blessed me.
Siku ya kwanza akaonesha magari, siku ya pili akaonesha manyumba, siku ya tatu akaonesha makampuni, akaonesha watoto, akaonesha kila kitu.
First day one, he showed them the car. The second day, he showed them the houses. The third day, he showed them the company. He showed them children. He showed them everything.
Ilipofika siku ya 7 ambaye mfalme alijaa na furaha, alijaa na furaha ya kwamba siku ya leo ndiyo ya mwisho, ili niwaoneshe mke mwema, niwaoneshe mke mzuri, niwaoneshe mke mzuri, kwa sababu mke wangu amezidi wote, mke wangu amezidi wote.
When it reached the seventh day, which the king was full of joy, full of joy, that today is the last day for me to present to you a good woman, to show you a good woman, to show you a good woman, because my woman has exceeded all. My woman has exceeded every woman.
Na huyo mama vile alivyokuwa na kikwazo kwa moyo,
And this mother, the way she was, discouragement, had a discouragement heart, had a wound in her heart.
alikuwa na kidonda kwa moyo, akasema hapana, ataona kama yeye ameweka karamu na mimi ninaweka yangu.
I said no. He will see. If you have set a feast, I'm also setting a feast.
Wanawake wa kiburi
Women who are rude,
hawashote mboga.
they don't serve vegetables.
Wanawake wa kiburi
Women who are rude
ni nkanya
Amen.
foko
Uma, Uma.
foko uma,
Amen.
hakuna supu, lakini ukiweka hivi ataua mtu kwa sababu hakuna meno.
Amen. Amen.
Lakini mweka kwa supu anatoka empty.
Amen.
Kanisa imekosa roho, inaongea,
The church lacks the spirit of God. Is speaking,
Amen.
inaonekana,
is seen,
Amen.
lakini ingie viwango vya roho, watu hawabadiliki.
but enter the spiritual level, people don't change.
Amen.
Watu wako na hiyo tabia tu,
People have the same
Amen.
tabia inaendea,
character. The character is
Amen.
iko kwa madhabahu,
continuing. In the altar,
Amen.
inaingia kwa vikundi,
entering the groups,
Amen.
inaingia kwa viketi,
entering the
Amen.
inaingia, inaingia,
church, entering
Amen.
watu hawabadiliki.
everywhere. People don't change.
Amen.
Lengo kuu la kanisa si kupata vitu.
The main reason of the church, not to
Amen.
Lengo kuu la kanisa watu wabadilike,
receive things. The main reason of the church, people to
Amen.
walete mizigo mizito,
change, to bring their heavy
Amen.
watu wabadilike,
burdens, people to
Amen.
wajue ukweli, kwa
change, to know
Amen.
sababu siku ya kesho
the truth. Because tomorrow,
Amen.
parapanda italia.
Amen.
Hello?
Amen.
Mfalme akasema muongoje sasa, mrembo anakuja.
King said, wait now, my woman is coming.
Mfalme akaongoje mwanamke akuje,
The king waited for the woman to come.
na watu wakakasirika.
And people became angry.
Bahati nzuri, mfalme alikuwa na watu 7 waliokuwa wanamupa shauri, wakamwambia kwamba ukisamehe huyu mwanamke wa kiburi utaharibu watoto wake wetu,
By good luck, the king had 7 people who advised him king. They told him, if you forgive her, this woman who is rude, you'll destroy our
Amen.
na wao watakuwa kama yeye.
wives. They'll be like
Amen.
Kwa hiyo bikira wako Amen.
her. Because of that, Look for a virgin. Amen.
Acha nitabirie mtu mmoja.
Let me prophesy to one person.
Tiketi yako iko.
Your chair is there.
Hata kama kuna mtu amekutangulia, wakati yako iko.
Even if someone has come before you, time is coming.
Acha wakiburi wainuke, watakuachilia sehemu yako.
Let those who are they will allow your portion.
Utatafutwa, utakubalika.
Look for you. Accepted. Amen.
Kinachokusababisha ufike uhusiano wako.
Whatever causes you to reach your relationship.
Shauri ya kwanza ya Esther kwa Mordekai ya kwamba usiseme.
First advice of Esther from his uncle Mordecai that don't speak out.
Huyu dada hakukataliwa na mume wake bure.
The sister was never rejected by husband.
Mwanamke anaongea.
The woman was speaking a lot.
Acha niwaambie kanisa.
Let me tell you the church.
Acha niwaambie kanisa.
Let me tell you the church.
Katika ndoa, hatuingie kwa ndoa ni mke na mume, ili tutoke na vitu.
Through marriage, we don't enter in marriage, a man and a woman, to get out with things.
Amen.
Hatuingie kwa ndoa ili tutoke na vitu, lakini tunaingia kwa ndoa ili tupeane vile tunavyo.
We never enter in marriage to get out with things. But we enter in marriage so as to give out what we have.
Una nini?
What do you have?
Hawezi kusaidia mume ijapo hana kitu, na hawezi kusaidia ijapo hauna kitu.
You cannot help a husband if he has nothing. And you cannot help when you have nothing.
Kuwa na akili.
Be wise.
Mwanamke wa kuongea, mwanamke wa kuongea atasababisha moyo wa mume wake utoke, kwa sababu upendo ndani ya moyo.
A woman who speaks a lot. A woman who speaks a lot will cause the heart of the man to get out of her. Because the love is in the heart.
Ninaweza kukununulia nguo, ninaweza kukununulia chakula, lakini sikupendi.
I can buy you a cloth. I can buy food for you, but I don't love you.
Amen.
Wave at me, please. Wave at me. Wave again.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Oh. Sasa jiulize swali.
Now ask yourself a question.
Ndio kwa maana nilitembelewa,
That's why I was visited.
kwa sababu siri ya nyumba yako ulienda nayo kwenu.
Because the secret of your house, you shared it.
Siri ya nyumba yako ulienda nayo kwa soko.
The secret of your house, you shared it in the market.
Siri ya nyumba yako ulikuja naye kanisani.
The secret of your house, you came with the church.
Siri ya nyumba yako ulienda kwa jirani.
The secret of you went to the neighbor.
Siri ya nyumba yako ulienda naye safarini.
The secret of your house, you went in the journey.
Wote uliokutana nao aujue shetani kani amekaa ndani mwao.
All that you met with, you don't know which the devil has dealt in them.
Ulitembelewa na mtu kwa kile ulichongea.
You are visited by somebody for what you spoke.
Amen.
Amen.
Niliona msichana moja ambayo ametoa ushago, ametolewa ushago, ni msichana amelembeshwa, amekaa vizuri, mume wake anamlisha, mume wake anamvika, anasema mke wangu usifanya kazi.
I've seen another lady from a native, from a native. She looked beautiful. She was living well. The husband was feeding her. The husband was buying clothes for her and said, my wife, don't work.
Mwanaume akaenda akasema hapana, ninataka sasa ninunue plot.
The husband went and said, no, I want now to buy a plot.
Mwanamke akafurahia, lakini akapata kashindikana,
A woman was so happy. But he found a problem.
kashindikana, kakato kusikia.
She was a problem. She cannot hear.
Unajua mtu ambaye hii waya ya hapa imesha katika katika, haiko tena, akapata ni best wa vile wanajitengeneza, wanajua model ambayo inavutwa, lakini hapa hakuna.
Somebody who was not working. The way that is attractive, but they are not wise.
Wapendwa, nyinyi mnaotafuta wanawake wa kuoa, ninyi mnaotafuta wanaume wa kuoleka, usiangalie suti vile nimevua, usiangalie urembo wa macho, usiangalie makalio, chunguza moyo.
Brethren, who are looking for women to marry, who are looking for man to marry, don't look at the way they wear the suit. Don't look how beautiful. Don't look up the sitting around. Examine the heart.
Amen.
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 Ile urembo itakuwa machungu kwako, hiyo mavazi smart itakuwa madharau kwako.
That beauty will be bitterness to you. The good, good clothes will be disbursement to you one day.
Sasa yeye ananipenda, sinaona vile ameninunulia simu.
He loves me. Yeah.
Simu ni kupenda,
To buy a phone, not to love you.
anakutembelea ili aibe kile unacho.
He visits you so as to see what you have.
Hapana, ananilipia nyumba, huyu si ni sawa na vile ananitendea mume wangu anitendee yake.
No. He's paying for my rent. What he does to me, my husband does not do.
Na ule wa kwanza hakukuwa hivyo. Huyu nimeona kama nimebahatika.
The first one was not like this.
Maombi ya papa imejibu.
I'm lucky.
Hiyo si maombi ya papa, ni shetani.
That's not the prayer. That is the devil.
Shetani.
The devil.
Papa alikwambia hivyo? Eh? Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Jipigie makofi mazuri.
Clap for yourself.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Ambie jirani wako, umechoka ama papa ache?
Tell your neighbor. Are you tired?
Umechoka ama niendelee?
Niache ama niendelee?
Endelea.
Acha niulize hii line.
Let me ask the second row.
Wazani naona watu wanalala.
Nianze ama niendelee? Eh? Hawa ndio wanasema wanafanya endelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Huyu mrembo mzuri akajiona ya kwamba yeye ako top, lakini ajua kwamba kwa hesabu ya Mungu anaweza kuchukua 6 anabadilisha inakuwa 9.
This beautiful lady saw that is on the top. But she never knew in the calculation of God can change 6 to be 9.
Mungu anaweza kuchukua 6 inaipindua inakuwa 9.
God can take 1 to be 9.
Mali unaweza kuwa umekaa na heshima, siku moja utakula kidole, utajikata,
Where you've been doing in honor, one day you'll be eating
Amen.
hii makucha utamaliza kwa ajili ya kufikiria, kwa nini nilifanya hivyo, kwa nini nilisikia ule, kwa nini nilipanga hivyo.
nails. And you end nails because of thinking. Why did I commit this? Why did I hear from this? Why did I plan this way?
Amen.
Nyinyi mumebatika, muko na wazee nyumbani.
You are lucky. You have husbands at your home.
Kosa ya mume, vumilia, muombee Mungu atabadilika.
The mistake of your husband, persevere with it. Pray to God. He will change.
Kuambia watu itazidi kukuchafua, itazidi kumchafua.
To share with people will continue to destroy you. Will continue to destroy your husband.
Kwa hiyo hakuna solution.
Amen.
Esther ako mahali.
Esther was somewhere.
Esther ako mahali.
Esther is somewhere.
Anafunza na Mordekai.
Being trained.
Esther ako mahali.
Somewhere.
Anafunzwa na Mordekai.
She's trained with her uncle.
Hello.
Hello.
Wadada, kama ya kwanza ilienda, sasa hivi hii utapata hapa.
Sisters. The first one left you. Now the one that you are going to receive here.
Usicheze naye.
Don't joke with it.
Usicheze naye.
Don't joke with it.
Ukiona amekudunga, vumilia.
If you see him kicking you, persevere.
Piga magoti, umwambie basi, kuja nikuipikie.
Kneel down. Tell him now. Come I cook for you.
Hii haina shida. Hii ndio utamu wa ndoa.
Amen.
Kukosana, kutengeneza.
To have issues and amending.
Ndio chumvi, ndio carrot,
That's the salt. That's the carrot.
Oho, ndio ginger, ndio hiyo utamu wa mboka.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi ninaenda ni kiburi. Kwa kuingia safina inaomba mke na mume.
Amen.
Na njia nyingine inasema mbinguni inatakiwa mke na mume.
In other words, I'm saying,
Amen.
Kwa sababu safina ina represent kanisa.
Amen.
Uliibwa ama ulibadilishwa? Ulipotembelewa na shetani alibadilishwa.
Amen.
Yule mume ulikuwa unatesa naye walikuonesha ngivi, alikutoa pale, ukakuwa kichwa ngumu.
Amen. Amen.
Leo alikuacha, unabaki na vidonda.
Amen. Amen.
Furahia kula ugali na sukuma,
Be happy.
Amen.
na mtu anakujali, na mtu anakupenda, na mtu anakuheshimu.
Sukuma wiki and ugali. And somebody loves you. And somebody who honors you.
Esther, mwanamke akasikia malezi ya Mordekai.
Esther, a woman, had the training of his uncle.
Mtu ambaye hana baba, mtu ambaye hana mama, lakini alisikia malezi ya Mordekai.
Somebody does not have a father, does not have a mother, but he had the training of his uncle.
Mtu ambaye hakusoma, mtu ambaye hakujua kuandika, na alikuwa nchi ya utumwa, lakini alisikia malezi ya Mordekai.
He was not learned. He never knew how to But he was a foreign country, but he had the training of Mordecai.
Malezi ya Mordekai ni siri, ni siri, ni siri.
The training of Mordecai is a secret.
Mwanamke mwema ni siri.
Secret.
Kanisa ni siri.
The church is a secret.
Kanisa ni siri.
The church is a secret. Amen.
Hello.
Hello.
Esther akakuwa mke wa mfalme.
Esther was the wife to a king.
Mke wa mfalme.
She was a princess.
Mwanamke mwema ni mwombezi.
A good woman is an intercessor.
Hello.
Hello.
Mwanamke mwema ni mwombezi.
A good woman is an intercessor.
Kwa mwanamke na mwanaume.
To a woman and man.
Mtu ambaye viwango vya roho vinashuka direct kufanya kazi ni mwanamke.
Somebody who the spiritual level it lowers to work is a woman.
Mwanamke Mungu anamtumia kwa upako.
A woman can be used by anointing.
Mwanamke shetani anamtumia kwa upako.
The devil can use a woman also in anointing.
Kwa hiyo kanisa hii itasimama na wanawake, na kanisa hii itachomwa na kuchomololololo na wanawake.
Now this church will stand through women. And this church can be burned.
Amen. Amen.
Sina kitu kingine.
I've got nothing else.
Tok, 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 tok.
Just to speak.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Yes.
Hello.
Ukizidi kuongea utavuka na mipaka.
If you continue to speak, you will cross the
Amen.
Utaongelea Mordekai.
boundaries. You speak about
Amen.
Mordekai alijua ya kwamba ukiongea siri
Mordecai. Mordecai knew that when you speak out the secret,
Amen.
utanitafutia vita, sitakuwa na amani, sitakuwa na amani.
you look for battles. I never experience peace. I never experience peace.
Amen.
Ukikuwa mke wa kuongea utatafutia Mordekai shida.
If you become a wife who speaks, you look for battles.
Amen.
Kwa Biblia, kwa Biblia ninapoona kuhusu ugonjwa ya ukoma, ninaiona zaidi mahali ambapo Miriam alipokea, lakini alama mbili ya Musa alipokutana na Mungu, ya kwanza Mungu alitumia fimbo,
In the Bible, through the Bible, when I look upon concerning the disease of leprosy, I see especially a place where Miriam was received it, but the two signs of Moses when he met with God, the first sign, God used a stick,
Amen.
Musa alikuwa naye.
Amen.
which Moses had.
Ya pili, Mungu akatumia mkono
The second sign, God used
Amen.
wa Musa
hand, his hand of Moses,
Amen.
alipoingiza kwa nguo zake
when he put in the pocket
Amen.
akatoa, ikakuwa na ukoma.
and removed it, it had leprosy.
Amen.
Lakini Musa alipokuwa mbele ya Farao alitumia fimbo,
But when Moses was before Pharaoh, he used a stick.
Amen.
hajawahi kutumia mkono,
He has never used a stick.
Amen.
hajawahi kutumia ukoma.
He never used the
Amen.
Lakini ukoma ilikuwa siri
leprosy. But leprosy was a
Amen.
ya huduma
secret of the ministry,
Amen.
iliyofichwa.
which is
Amen.
Ni kumaanisha kwamba mtu anaokuwa uhusiano na Mungu, ukimwongelea ukoma itakufuata.
hidden. It means that somebody has a relationship with God. When you speak ill about him, leprosy will follow you.
Amen. Amen.
Mtu anaokuwa uhusiano na Mungu,
Somebody who has a
Amen.
agano na Mungu, ukimwongelea ukoma itakulamba.
relationship with God, a covenant with God, when you speak about him, leprosy will eat you up.
Amen.
Kuwa na mipaka.
Have limits.
Amen.
Kinywa chako
Set boundaries in your
Amen.
ibaki ya kumwabudu,
tongue. To
Amen.
ibaki ya kumuomba,
remain to worship the Lord. To remain
Amen.
ibaki ya kumulilia.
to cry to God.
Usiongee mambo ambayo haikuruhusu.
Don't speak the things which does not concern you.
Amen.
Amen.
Wakristo wengi leo wana ukoma kwa kuongea.
Christians of today, today they have leprosy through speaking.
Ninawaambia hivi, ukipata mchungaji hata ni kafupi, hata ni kafupi, kamevaa mapacho, usikaongelee.
I'm telling you this. When you get a pastor, even it's short, it's short. Don't speak ill about him.
Amen.
Kuvaa mavazi imetoboka si kuonesha viwango vya uhusiano wake na Mungu.
To wear the clothes which are torn does not show the level of relationship with God.
Anaweza kuwa na mapacho lakini ako na uhusiano na Mungu.
He can have the torn clothes, but he has a relationship with God.
Amen. Amen.
Halo?
Hello.
Amen.
Halo?
Hello.
Hello.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Lakini Miriam
But Miriam,
akaenda akaanza kuongea vibaya.
he went and started speaking ill.
Kwa nini?
Why?
Acha nikwambie, hata vile uko hapa mtoto wangu, usijiulize maswali, kwa nini papa?
Let me tell you, the way you are, my son and daughter, don't ask yourself many questions. Why?
Kwa nini?
Why, Papa? Why, Papa?
Utapata ukoma.
You receive leprosy.
Amen.
Ukoma iko kwa mkono,
Leprosy is in your hand.
nyoka iko kwa fimbo.
Snake is in the stick.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Miriam ambaye alikuwa dada, ambaye alikuwa nabii, ambaye alikuwa mwimbaji,
Miriam, who was a sister, who was a prophetess, who was a worshiper,
Amen.
akasema Aaron, maana yake
and said to Aaron, it means
yeye tu,
he only.
yeye ndio alisema.
He's the one who spoke.
Mungu alimwambia kwa nini ameenda kuoa.
God told him, why has he gone to marry a strange woman?
Alipoongea ukoma ukamwangukia.
When he spoke like that, leprosy fall upon her.
Amen.
Alipoongea ukoma ukamwangukia.
When she spoke, leprosy fall upon
Amen.
Sasa sikiliza, kwa ajili ukoma wa Miriam uishe, hata alipopata ukoma Musa hakujua.
her. Now listen. In order leprosy of Miriam to end, even when she received leprosy, Moses never knew.
Amen. Amen.
Na Mungu akamwambia Musa, ambia Miriam na Aaron muwalete hekaluni, muwalete.
And God told Moses, tell Miriam with Aaron, bring them to the temple. Bring them. When he brought them, Moses never knew.
Alipowaleta Mungu ajui, Musa ajui.
Moses never knew.
Alipowaleta Mungu akaanza kuongea kwa ajili Miriam ukoma uishe.
But when he brought them, God started speaking. In order Miriam, leprosy to be healed, is the moment
Wakati Musa aliongea akumwombea
Amen.
Moses spoke,
msamaha.
Amen.
asking for forgiveness.
Wapendwa, kuna watu leo wako natembea na aibu
Brethren, there are people today, they are walking with shame
Amen.
kwa sababu walienda kuongelea watu wanaokuwa na uhusiano na Mungu.
because they want to speak to people who have the relationship with God.
Amen.
Ninataka niseme nini?
What do I want to speak?
Mungu akikaa ndani mwako, yeyote anaokunenea mabaya,
If God dwells in you, anyone who speak evil,
Amen.
aibu itamulamba, ukoma itamfuata.
shame will eat them up. Leprosy will follow them.
Yeyote anaokupiga vita,
Anyone who battles you,
Amen.
mishale inamrudia.
arrows will be back to him.
Yeyote anaokutupia magonjwa itawarudia.
Whoever throws this to you, will be back to them. Amen.
Kuwa Uhusiano na Mungu.
Have a relationship with God.
Kuwa uhusiano na Mungu.
Have a relationship with God.
Usiogope.
Fear not.
Hata ukipitia njaa, usiache Mungu.
Even if you face hunger, don't forsake the Lord.
Ukiongelewa, usiache Mungu.
They speak about you. Don't forsake the Lord.
Ukitusiwa, usiache Mungu.
When you abuse, don't forsake the Lord.
Kuna viwango Mungu anakupeleka.
There are level God is taking you.
Hata kama mwanadamu anakuacha, lakini Mungu asikuache.
Even if a man forsakes you, but God never to forsake you.
Amen.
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 Kuna watu wanasema kwamba kuweza maisha ni kuwe na familia.
There are people who are saying that to be able in life, to have a family.
Kuna watu wanasema kwamba kwa ajili ya kuendelea ni kuwe na watu wangu.
There are people who are saying that in order to progress, to have my own people.
Kuna watu wanasema kwa ajili ya kufanya kazi ni kuwe nimejulikana.
There are people who are saying in order to work, for me to be known.
Lakini acha nikuambie, usitafute uhusiano na watu, tafuta uhusiano na Mungu.
But let me tell you, don't look for relationship with people. Look for relationship with God.
Utakubalika, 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 utakubalika.
You'll be accepted. You'll be accepted. You'll be accepted. You'll be accepted.
Na wale ambaye hawakujui watakukubali.
Those who don't know you will accept you.
Kama mimi ninahubiri, hata babu yangu haiko hapa, sina ndugu, sina dada, sina sina, lugha yangu haiko.
If I am preaching to you, even my grandfather is not here. I have no brother, no sister, no one. I don't have. My people are not here.
Kama wewe umekaa mahali pale, ni kulingana na uhusiano wangu na Mungu.
If you are sitting here, it's according to the relationship with God.
Kama nina uhusiano na Mungu, nimesimama kwa madhabahu haya ili ninene juu ya maisha yako.
If I have a relationship with God, standing this altar, speak over your life.
Yeyote anayeinuka kinyume na maisha yako, vita vyote viwarudie, maibu yote iwarudie, magonjwa yote iwarudie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anyone rise against your life, every battle, back to them. Every shame, back to them. Every sickness, back to them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen.
Si kwamba
Not that
Esther ilikuwa ni bure, ni accident.
Esther was just in vain.
Amen.
Hawa watu wa hivyo hawachaguliwe bure,
These people like that, they are never chosen just in vain.
Amen.
wamepewa mamlaka.
They have been given
Amen.
Ni watu wa kumandate,
authority. They are people who have a mandate.
Amen.
watu wa kumandate
They have a mandate
Amen.
kwa ajili ya kazi fulani,
because of a certain
Amen.
kwa ajili ya kusudi fulani,
duty, a certain purpose,
Amen.
kwa ajili ya mipango fulani.
certain plan.
Amen.
Kwa sababu Esther alikuwa mandate kwa ajili ya kuokoa Wayahudi, kwa ajili ya kuokoa Wayahudi.
Because Esther had a mandate in order to deliver the Jews, to deliver the Jews.
Na maana alipoinuka, na maana alipoinuka, Esther, Esther, Esther akasikia kilio cha Mordekai, akasikia mipango ya Mordekai.
When Naaman raised, Naaman raised, Esther, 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 I, the cry of Mordecai, I, the plans of Mordecai, Esther in prayer, never use beauty, never use pride, but yes, amen.
Esther akaingia kwa maombi, hakutumia uzuri, hakutumia kiburi, lakini alitumia magoti. Kuna vitu haufike kuwa mshindi kwa sababu unatumia madomo,
There are things you never to emerge a winner because you are using your words,
Amen.
unatumia kifua,
you are using your chest,
Amen.
unatumia watu.
you are using people.
Amen.
Esther akusema kwamba mimi ni malaika, nitenda
Esther never said that I'm an angel.
Amen.
I'll go give it to
nimpeye mume wangu mapenzi
Amen.
my husband
mazuri,
Amen.
a good love to tell him no.
nimwambie hapana.
Amen.
Kuna watu wameshafanya mapenzi na wamekuwa vichaa.
There are people have already had intercourse.
Amen.
Wewe unakuja tu anasema ni mwanafunzi.
You come, you say this is my.
Amen. Amen.
Lakini ukikuwa uhusiano na Mungu, ukipiga magoti, ukimuita Bwana,
But when you have a relationship with God, when you kneel down, when you call
Amen.
unapokea kibali, unapokea kibali.
the Lord, you receive favor. You receive favor.
Mali milango imefunga, imefunguliwa.
Where doors are closed, is open.
Mali watu wanasema hakuna kupita hapa, utapita.
When people are saying, you cannot pass, you pass.
2025 utaingia kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako, utaingia,
Year 25, enter, in marriage, in work, in your ministry. Enter. Amen.
kwa sababu Yesu atakufanya,
Because Jesus will make you.
Amen.
Yesu atakufanya
Jesus will make you
Amen.
ukuwe
to be
Amen.
mvuvi wa watu.
a fisher of men.
Amen.
Esther akakomboa
Esther delivered
Amen.
Wayahudi wote,
all the Jews,
Amen.
Wayahudi wote, Wayahudi wote, Wayahudi wote.
all the Jews, all the Jews, all the Jews.
Alipata kibali.
Got some favor.
Acha nikutabirie, hata kama ulikataliwa, baada ya maombi haya utakumbuka, utakumbukwa, utakumbukwa.
Let me prophesy to you. Even if you are rejected, after this prayer, you be remembered. You be remembered. You be remembered. Amen.
Unajua kuna watu wamesahaulika.
You know, there are people, they are forgotten.
Amen.
Kuna watu wakitaja jina lako watu wanatema mate.
There are people, when their name is mentioned, people puke.
Kuna watu wanapokuwazia vizuri, huyu anasema hapana, huyu mkimupa 10,000 itamsaidia nini?
There are people, when they think goodness, they say no. When you give this one 10,000, what can be of help?
Mupe tu 1,500,
Give them
Amen.
hiyo itamfanyia nini?
1,500.
Amen.
Lakini
But after this
baada ya maombi haya
Amen.
prayer, when they say
wakisema 10,000
Amen.
10,000, they say no.
watasema pana, mtimuongezee ikuwe 30,000, kwa sababu wako na watoto, kwa sababu analipa nyumba, ana watoto wanasoma.
Let us add, 30,000. Because they have children, because pay the rent, and the children pokea, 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 pokea,
Pokea, pokea, pokea, pokea, Ng'ang'ana.
You never struggle in life.
Kama mimi ninahubiri, siwezi kung'ang'ana na huduma kwa sababu ya uhusiano.
If I'm preaching to you, I cannot struggle in the ministry because of relationship.
Siwezi kung'ang'ana na business kwa sababu ya uhusiano.
I cannot struggle in business because of relationship.
Kama Mungu alinitenga nikuwe mandate kwa ajili ya maisha yako, niko Mordekai, niko Mordekai, ninakupa strategy ya kuweza kwako, ninakupa strategy, siri ya huduma iliyofichwa.
If God has separated me because of your life, Mordecai, Mordecai, Hidden.
Amen.
Amen.
Kumaanisha kuna watu kwa ajili waweze maisha ni wakati walipopewa ufunuo.
It means there are people in order to be able in life is the moment they were given the revelation. Amen.
Kuna mtu atatoka.
Is somebody getting out?
Amen.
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 Kuna mtu atahama mali ulikuwa unaweka misingi yako, kwa sababu tunapozungumzia ukweli, uongo iko.
Is somebody vacating where you are, laying your foundation? Because when we speak about the truth, there are lies.
Amen.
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 Kwa hiyo ukitumia uongo, neno la Mungu haikaa ndani mwako.
When you apply lies, the word of God never dwells in you.
Amen.
Nipe kitabu, nipe kitabu Waefeso 1:18.
Ephesians chapter 1 verse 18.
Nipe kitabu.
Ephesians 1:18.
Kwa ajili upewa kibali ni wakati mioyo ya watu inafunguliwa,
In order to be given favor, the moment people's heart is opened.
ni wakati mioyo ya watu nuru ambayo ni neno inagonga.
It's the moment people's heart, light, which is the word, shines in them.
Leo waliokusahau giza ikaingia kwa mioyo yao.
Today, those who forgot you, darkness entered their prayer,
Baada ya maombi haya wanakutafuta, business yako iliyofifia baada ya maombi haya, nuru, nuru inakuwakia.
Shine on you.
Jina lako itajulikana.
Amen. Your name Amen.
Kuna dada moja nilimwambia kwamba ukifika Kitale jina lako, alishangaa, hakujua nilikuwa nasema nini.
There is one sister I told her, when you reach Kitale, your name. She was amazed. She never knew what I was speaking.
Amen.
Amen.
Lakini hivi tunaongea na wewe, amechukua duka kubwa ambaye analipa 110,000 kwa mwezi.
But the way I'm speaking to you, he has taken a shop a bigger shop, which is paying 110,000 a month. Amen.
Kwa hiyo mkiona nimepotea hata wiki mzima, naenda kupumzika.
If you see that I'm lost one week, I'm going to relax. Amen. Wave to me, please.
Ya. Umekasirika?
Are you angry?
Hapana.
No.
Ndio utamu wa neno.
The goodness of the word.
Neno inazaa matunda, inazaa matunda. Acha nikutabirie, hata wewe pia Mungu atende na wewe mambo makuu.
Things to you.
Niliwaambia yule mama wa ile siku, Friday alikuwa kwa duka, walimpa 300,000 ya kwamba enda chukua mabati.
I told you the woman of that day, she was in the shop on Friday. She was given 300,000. That go and take off.
Baada ya kumaliza mali panabaki wanaongezea.
After finishing, where it remains, they'll add.
Nadhani Pamela anamjua.
Amen.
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 Wao wanadai maombi kwangu.
They request prayer for me.
Papa uko wapi?
Where are you?
Tukuje tu unene.
That we can come.
Ni mume wake, ni mke, hata hivi wanatufuatilia.
The husband, the wife. The way they are following us.
Ni mume wake, ni mke wake, ni watoto.
The husband and the wife. And the children.
Wengine wako Nairobi, wananipigia
The others in Nairobi.
Amen.
na ninaongea tu, si unabii,
They are calling me. I just speak. Not prophecy.
Amen.
naongea.
I just speak.
Kama yeye nuru ilienda kuangazia mtu akaachiliwa pesa,
If light went to shine to them, to somebody,
Amen.
hata wewe pia, mtu ambaye anakuwa daraja ya mafanikio yako, ninamkosesha by fire.
Amen. Amen.
Mtu anakuwa daraja ya unabii wa madhabahu haya utimilike, ninamkosesha mali yako akutafute. Ni nani anaamini?
Amen.
Ni nani anaamini? Pigia Yesu makofi, shangilie Jehova.
Clap to the Lord.
Kitabu ni cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Allah. Inua mkono juu, sema leo, macho yangu iwake, niriti baraka zangu, mafanikio yangu kwa jina la Yesu ninamiliki leo baraka zote zilizonena juu ya maisha yao ya kuzaana, ya kuzaana, ya kuzaana, itimilike, itimilike, itimilike kwa jina la Yesu.
Raise up your hand.
Kwa jina la Yesu. Amen.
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 Umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
We reject poverty in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Umaskini nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Poverty in the name of Jesus.
Hakuna mtu anaamini.
No one is believing.
Amen.
Hakuna mtu anaamini.
No one is believing.
Amen.
Umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
Poverty in the name of Jesus.
Amen.
Hata kama kuna njia, Mungu Yesu Kristo ni njia.
Even if you have no way, Jesus is the way.
Amen.
Anapasua mahali ambapo wao
Making a way.
Amen.
wanasema hakuna njia.
Where there is no way.
Amen. Amen. Amen.
Ya.
Amen.
Waliosema kwamba hautaoleka, ninakwambia Yesu Kristo anatafuta mke mwema,
Those who say that you never be married, I'm telling you, Jesus for a good wife,
Amen.
anakutafuta wewe,
Amen.
for you,
anakutafuta wewe.
Amen.
Kila anachokuomba toka mahali ya kawaida.
for you. Whatever it requests from you, reality.
Amen.
Amen.
Angalia, Biblia inaongelea wanawake 10.
Now look, the Bible speaks about the 10 women.
Esther aliwina
Esther was a
Amen.
kwa sababu ya siri.
winner because of the secret.
Amen.
Wanawake 10, Yesu anaweka mfano.
10 women. Jesus puts places an example.
5 wajinga,
5 who are foolish,
5 wenye akili
5 who are foolish, and 5 who are
Amen.
walikesha.
wise. They watched
Amen.
Acha nikwambie, mwanamke mwema
overnight. Let me tell you, a good
Amen.
ni yule anaokesha,
woman, the one who
Amen.
ni yule anaokesha,
watches, the one who watches,
Amen.
anaombea mke wake, anaombea watoto wake,
Amen.
pray for his children,
Amen.
anaombea kazi ya mume.
pray for his
Amen.
Kinywa chako
husband to home. Your tongue
Amen.
kina nguvu.
has power.
Amen.
Kwa njia nyingine, ombee na pastor wako.
In other words, pray for your pastor.
Amen.
Nani ananiombeaga?
Who do pray for me?
Nina watu wengi.
Amen.
Kwa hiyo inua mkono juu.
Now raise up your hand.
Vile unavyo upendo na mimi, na mimi niko na upendo na wewe.
The way you have love with me, I love you
Amen.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
also. Let me prophesy in the name of Jesus.
Amen.
Malango yote
Every door
Amen.
iliyofungwa iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Amen.
Amen.
Isaya 45:3.
Isaiah 45 verse 3.
Aya, nimemaliza. Isaya 45 3 inasema nini?
Isaiah 45 verse 3.
Kitabu cha Isaya mlango wa 45 mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali.
Aya, sikiliza.
Now listen.
Tunaongelea kuhusu nuru.
We are talking about the light.
Ni kumaanisha kwamba kuna wengi wamepita katika maisha yetu, wamechukua vyetu,
It means that there are many they have been passing in our lives. They have taken what is ours.
wamepeleka gizani.
They have taken to the darkness.
Amen.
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 Kuna msichana alikuwa hapa kanisani,
There is a lady here in church.
shosho wake alibaki na nguo yake ya ndani, na ule dada alianza kuona damu wakati alipata mume, damu bila kukauka.
The grandmother remained with her underwear. And the sister, the moment she received
Shosho,
the grandmother,
Amen.
kwa sababu alichukua nguo akaenda kufanya ibada,
because he took her underwear and went to do a service,
Amen.
akaipeleka gizani.
was taken to darkness.
Amen.
Baada akalipa nauli
After there, he paid the fare.
Amen.
ili ende mahali msichana alikuwa,
So as to go where that lady was,
Amen.
nauli ya kwamba nimekuja, hii uliacha moja tu,
he paid fare that have come. This is your underwear that you left.
Amen.
Just one.
nguo ya ndani moja,
Amen.
Innerwear, one.
hii uliacha wakati ulinitembelea.
You left it. The moment you visited me.
Amerudisha.
Amen.
Kwa njia nyingine, mwanaume kama uko hapa, kuwa na authority,
In other words, a man, if you are here, you need to have
Amen.
kuwa na discipline.
authority. Be disciplined.
Amen.
Mwanamke usipomweka discipline, yeye atakuongoza, atakutawala.
A woman, when you don't place discipline, he will control you,
Amen.
Enipe amen.
dominate over you. Say amen.
Amen.
Hawa watoto wenu watajua washosho wa kwao,
These children of yours, they know their grandmother.
Amen.
lakini wa kwenu ni wachawi.
Amen.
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 Kwao ndio kuko kuzuri.
Amen.
Umupe mitihani, mwende mnunue chakula supermarket, umwambie chakula ninaenda kupeleka kwenu.
Go and buy food in the supermarket. This food I'm taking to your home.
Chagua chakula ya kupeleka kwenu.
Choose food to be taken to your family.
Mwanamke ataujaza vitu,
He will fill everything there.
Amen.
lakini mwambie kwamba hii chagua chakula ya kupeleka kwetu.
But tell her, take this food to my mother.
Tukamwambia mama akulake sana, hata ukimchukulia hii ye mama yako akule sana, wake ndio anakula sana.
Your mother does not eat a lot. Even if you take this one. Your mother does not eat a lot.
Amen.
Utafanya kiburi kama huyu mwanamke.
Amen.
You will be rude like this woman.
Amen. Hello.
Wave at me, please.
Hello.
Amen.
Hello.
Ubebe Ukristo, ubebe utakatifu.
Carry your Christianity. Carry your holiness.
Sisi tumeokoka.
We are saved.
Unabeba Biblia.
You carry your Bible.
Unaona unabeba Biblia.
You carry your Bible.
Biblia si hivyo.
The Bible is not
Amen.
Yesu alichukua fimbo akachapa watu kanisani.
like that. Jesus took a stick and beat people in the
Amen.
Mungu anachapa
church.
Amen.
wala ambaye anapenda.
God beat the one he loves.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo leta mafunzo
Because of that, bring the teachings
Amen.
kwa nyumba yako.
in your family.
Amen.
Watoto wako weka mipaka.
Your children set limits.
Amen.
Watoto wamefunga shule, wameenda kwa auntie.
The school is closed. They are going to
Watoto wamefunga shule, wameenda kwa shosho.
their grandmother.
Watoto, wewe utalea watoto na mashauri gani na
In which way can
Amen.
misingi gani?
you train your children?
Mordekai alilea Esther na sukuma.
Mordecai trained Esther
Amen.
Ndio kwa maana Esther hakutamani nyama,
through eating skooma. That's why Esther never desired meat.
Amen.
alipenda.
She loved.
Amen.
Walimpa mafuta, walimpa manukato, lakini Esther hakubadilisha
She was given perfume. But Esther never
Amen.
kwa sababu alijua kwamba Mordekai ameniambia siri.
changed because she knew Mordecai has told me the secret.
Amen.
Amen.
Wanawake waliokuwa na Roho Mtakatifu wana hekima.
Women who have the Holy Spirit, they are wise.
Amen.
Kwa hiyo usijilinganishe kama wote.
Don't compare
Amen.
Kuna wajinga na kuna wa hekima.
yourself to others. They are foolish and those who are wise.
Amen.
Amen.
Wanaume wote hawako sawa.
Every man, they are not all
Amen.
Kuna mwanaume hawezi kuchukua muamuzi.
equal. A woman cannot take a decision on his own.
Amen.
Acha niambie, madam hajasema.
Let me consult.
Mwanamke anakuja kusupport maono.
A woman come to support the vision.
Amen.
Wewe mletee maono, ujue viwango vya akili zake.
Bring the vision. Know the level of
Amen.
Kama unaona ni mtoto, siache mtoto apete sweet.
her thinking capacity. If you see she's...
Amen.
Amen. Kama unamwona ana hekima,
Amen.
You see a woman is wise.
si mwakupe hekima.
Amen.
Allow her to give you wisdom.
Ibrahimu alimsikia mke
Abraham had a wife
kwa sababu alibeba wokovu, lakini ilipofika matoleo akasema si hapana, hii ni uhusiano wangu na Mungu,
because she carried salvation. But when it reached a moment through giving, she said, no, this one is the relationship between me and God.
Amen.
sitaki tena.
I don't again.
Huyu mwanamke nimekumbuka aliniingisha kwa mambo
This woman have remembered. She made me to enter the
Amen.
ambayo imeacha kidonda.
issue which has left a wound in
Amen.
Kwa hiyo ninachukua mimi mtoto
me. And this I'm taking the
Amen.
peke yangu,
child, I alone.
Amen.
ninaenda kutoa.
I'm going to give out.
Amen.
Akufwe akuja ongee, nimetoa.
To die and come and speak. I've already given.
Amen.
Oh, kuna chekumi hapa,
There is a 10% here.
nimepata milioni 3, ninataka nitoe
I've received 3 million. I want to give out
300 kwa pastor.
300,000 to my all this.
Hii yote, hii yote.
All this.
Kwa nini hii yote?
Why all this?
Njoo mama ule. Sasa unajua watoto hawajawalipia shule.
That's the woman. Now you know. You have not paid school fees.
Unajua tulikuwa na deni.
We had some debts.
Unajua wazazi wangu, mama alikuwa mgonjwa, inatakiwa kumpeleka hospitali.
You know my parents. My mother was sick. I'm supposed to take her to the hospital.
Unajua hata kuhesabia.
You know. She will count and say truly,
Si unasema ukweli. Hii yote ni mimi. Acha tu nilichukua bahasha, tuweke 20.
let me, I took an envelope, let us place 20,000.
Umeweka 20.
You have placed 20,000.
Umeleta.
You have brought in the altar.
Itakuja kukufunza faida 15
I'll come to teach you the benefits. 15 benefits
Amen.
iliyokuja mkutoa 10%.
which come
Amen.
Watu wengi kanisani hawafika viwango vya Mungu kuonekana.
from giving 10%. Many people in the church, they never reach the level of God to be seen.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni waizi, si wa
They are thieves.
Amen.
kweli.
Amen.
Whoever at me, please.
Si Yesu Kristo ni mkweli?
Amen.
Jesus Christ is the truth.
Hakuna shida.
No problem.
We furahia na ile viwango wiko,
Be happy with the level that you
Amen.
lakini hiyo viwango si vyako.
are. But the level that you are
Amen.
Kuna hazina ingine
is not yours.
Amen.
There's another treasure hidden
imeficha mali,
Amen.
somewhere.
imeficha mali.
Hidden somewhere.
Amen.
Hawezi kuloba samaki usipoweka chakula.
You cannot do fishing when you don't place food.
Amen.
Nipe big amen.
Amen.
Nipe big amen.
Amen.
Hawezi kuvua samaki usipoweka chakula.
You cannot do fishing without that placing food in the hook.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa, kuwa mkweli.
If you want to be a great person, be a truth person.
Amen.
Hiyo Wakristo hawapendaki.
Christian does not like.
Amen.
Haikuanza leo.
It never started today.
Anania na Safira wako.
Ananias and Sapphira are there.
Haikuanza leo.
Never started today.
Yesu akaambia kijana, mambo yote unafanya, lakini enda uuze hivi vitu uko navyo vyote, mali zako, upee watu pesa.
Jesus told everything you are doing, but go and say what you are, every of it, and give it to people.
Hapana.
He said no.
Hapana.
No.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Aha. Haleluya. Adam!
Adam.
Adam!
Adam.
Adamu Aliitwa kwa sababu alitembelewa.
Adam was called because he was
Amen.
Na wewe pia ulitembelewa na shetani
visited. And also you visited by the
Amen.
kwa mawazo,
devil. In your
Amen.
kwa mipango,
thoughts, your
Amen.
kwa moyo.
plans, in your heart.
Amen.
Lakini Mungu wa Pastor Dudu anakuita kwa jina lako.
But God was established.
Amen.
Call you by your name.
Popote ambapo
Amen.
Wherever they
walikutembelea,
Amen.
visited you, they
wakaiba hazina
Amen.
stole your
zako,
Amen.
treasures, they
wakaweka
Amen.
placed in
gizani,
Amen.
dark.
leo kwa
Amen.
Today,
jina la Yesu
Kwa jina Yesu.
in the name of Jesus,
kilicho chako
Kwa jina Yesu.
Jesus,
kiachiliwe, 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 kiachiliwe.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kazi yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, afya yako iachiliwe, business yako iachilie, huduma yako iachiliwe, watoto wako waachiliwe, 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 kilicho chako kiachiliwe.
Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Yes. Amen.
Amen.
Nimekuja kukutabiria kwa maisha ya roho.
I've come to prophesy to you in the spiritual life.
Yoyote aliyoingia kwa uchawi,
Anyone entered in witchcraft
Kwa jina Yesu.
akachukua nguo yako,
and took your clothes
Kwa jina Yesu.
akachukua udongo
Kwa
and took the
ya
jina Yesu.
soil
miguu yako,
Kwa jina Yesu.
of your feet,
akapeleka ulimwengu wa roho, akanena
Kwa jina Yesu.
spiritual realm,
maneno.
Kwa jina Yesu.
spoke
Leo
Kwa jina Yesu.
today,
nimesimama kwa madhabahu haya
Kwa jina Yesu.
this altar,
kurejesha kilicho chako, kurejesha amani, kurejesha furaha, mafanikio, uponyaji, maendeleo, kibali.
Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Pokea, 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 pokea.
Kwa jina Yesu. Ninapokea. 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 Ninapokea.
Amen.
Amen.
Aibu iliyokuwa juu ya maisha yako,
Shame
Kwa jina Yesu.
that was above your life.
Yesu anapokuita
Kwa jina Yesu.
When God calls you, He
anakuvika utukufu,
Kwa jina Yesu.
gives you the clothes of glory.
anakuvika mavazi ya heshima.
Kwa jina Yesu.
Honor you the leprosy
Ukoma uliokuwa juu ya maisha yako,
Kwa jina Yesu.
that was above your life.
Yesu Kristo
Kwa jina Yesu.
Jesus
alimaliza yote
Kwa jina Yesu.
ended everything.
msalaba.
Kwa jina Yesu.
Yeye ni neno, yeye ni ukweli katika maisha yako.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Hakuna neno litokalo kwa kinywa chake linarudi halijafanya kazi.
Amen. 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 Amen.
Leo unabii huyo unatoka ili itende jambo kwa maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Vilivyofunga vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Pigia Yesu makofi,
Clap to the Lord.
pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha nitabirie watu walikusema huku sita, Mungu anakubadilisha,
Let me prophesy to people. They say that you are sick. God is changing you.
Amen.
unakuwa namba 9.
You become number 9.
Amen.
Amen.
Waliokuona viwango vya chini,
Who saw you to be of low
Amen.
Mungu anakubeba,
level? God is carrying you.
Amen.
anakupeleka viwango vya juu.
He's taking you to high level.
Amen.
Walisema hufai, leo Mungu analigusa jina
They say you are not worthy. Today, God is
Amen.
lako, utaheshimikwa.
touching upon your name today. You are honored.
Amen.
Hawatauliza kule umetoka,
They never ask where you came from.
Amen.
hautauliza masomo yako,
They never ask about your education.
Amen.
hautauliza miaka yako,
They never ask about your age.
Amen.
hautauliza familia yako,
They never ask about your family.
Amen.
lakini Mungu wa Pastor Dudu
But God of Pastor Dudu
Amen.
atakuita,
will call you,
Amen.
atakupea, atakuinua,
Amen.
will lift you,
Amen.
atakupa sehemu yako,
Amen. Amen.
position.
kiketi chako.
Amen.
Wewe ni malkia, wewe ni malkia,
Amen.
The princess.
wewe ni malkia,
The
Amen.
wewe ni malkia.
Amen.
Pokea.
Ninapokea.
princess.
Amen.
Waliokusema kwamba
Those who say that
wewe kazi yako na waume wa watu, leo
you, your work is to deal with men,
Kwa jina Yesu.
unawaacha.
Kwa jina Yesu.
you are going to leave them.
Acha waume wa watu.
Kwa jina Yesu.
Leave alone people's husband.
Na wanaume wako hapa wanatafuta wanawake wa pesa.
And men are here. They are looking for women who have money.
Wewe mdogo, kimama kikubwa
You are so little. A great woman
kinakuharibu.
Jina Yesu.
destroys you.
Tena huku na mke na kimama kinakuharibu.
You have got your own wife, but you are dealing with an
Kwa jina la Yesu.
Leo
Kwa jina Yesu.
older woman today.
miziko mizito
Kwa jina Yesu.
Everybody,
ilete mahali hapa.
Kwa jina Yesu.
bring them here.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord. The
Si ya kuweza moyo wa mtu ni uhusiano.
secret to be able, somebody's heart is a relationship.
Amen.
Uhusiano kani unaye na mume wako?
Which relationship do you have with your husband?
Uhusiano kani unaye na mume wako?
Which relationship do you have with your husband?
Kiburi.
You are rude to him.
Mwenye kiburi Hawamsikiake.
If you are rude, you cannot hear.
Lakini Esther alinyenyekea, alitumia magoti.
But Esther humbled herself, used her knees.
Mwanamke wa akili na yule anatumia magoti, si midomo.
A woman who is wise is the one who uses her knees, not words. Amen.
Mume wako
Your husband, he has been speaking ill about your husband in the church.
umemwongelea kanisa. Mume wako umemwongelea wa jirani.
Your husband, you are speaking ill through your neighbors.
Mume wako umemwongelea sokoni.
Your husband, you slander him in the market.
Mume wako umemwongelea familia yako.
Your husband, you slander him through your family.
Mume wako umemwongelea familia yake.
Your husband, you slander him in his family.
Unataka nini?
What do you want?
Kuliko kuponda muda, umwache.
Instead, to waste time, leave him alone.
Halo? Umwache,
Leave him and go.
utafute viwango vyako.
Look for your own level.
Lakini kama unajua kwamba huyu ni mume wangu, nyenyekea.
But if you know that this one is my husband, humble before him.
Kesho tutakuwa kanisa inayokuwa na nguvu.
Tomorrow will be the church which has power.
Mahali pa kwanza shetani alitembelea ni ndoa.
The first place the devil visited is the marriage.
Ndio kwa maana leo watu wengi wana experience ya wanaume na ya wanawake.
That's why today many people have an experience of of women and men.
Kwa sababu gani?
Why?
Walitembelewa na shetani.
They were visited by the devil.
Ulijaribu, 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 ulijaribu,
You tried this and that. You tried and tried.
lakini usikate tamaa.
But don't give up.
Hata kama ulitembelewa, Yesu anakuhitaji.
Even if you have been visited, Jesus needs you.
Yesu anakuhitaji, anakubadilisha.
Jesus is in need of you. He will change you.
Kama ni wewe, pigie Yesu makofi.
If it's you, clap to the Lord.
Kama kuna vitu uliharibu, pigie Yesu makofi.
If there are things you destroyed, clap to Jesus.
Kama kuna vitu ulipuuza, pigie Yesu makofi.
There are things you ignored, clap to Jesus.
Kama kuna vitu haukujua, pigie Yesu makofi.
There are things you never knew, clap to the Lord.
Mwanamke ni msaidizi, ni Roho Mtakatifu.
A woman is an helper. Is the Holy Spirit.
Kanisa, mume wetu ni Yesu Kristo.
The church, our husband who is Christ.
Tujitayarishe kila wakati, Yesu anakuja.
Let us prepare ourselves every time Jesus is coming.
Tukue tayari, tusikuwe tayari Jumapili.
Let us be ready. Never to be ready on Sunday.
Kila siku tumpende Bwana, kila siku tumuombe Bwana.
Every day. To love the Lord. Every day. To pray to God.
Uulize jirani wako, uhusiano gani unayo na Mungu?
Ask your neighbor, which relationship do you have between you and God?
Pigia Yesu makofi na simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Clap to the Lord and stand upon your feet. Stand upon your feet.
Nimemaliza hapo, nimemaliza.
You have ended. You have ended.
Hivi vingine tutaendelea kesho, tutaendelea kesho vizuri.
This others will continue with it tomorrow. We'll continue tomorrow.
Kuna vitabu nimerukaruka, kwa hiyo ninapenda sana Roho Mtakatifu.
There are books that have been skipping. And I like Holy Spirit.
Shika sadaka yako kwa mkono wakati waimbaji wanatupa mwimbo.
Take your offering by your hand. The moment worshipers are giving us song, take your offering, please.
Shika sadaka yako kwa mkono. Wale wanachukua bahasha, tendo la shukurani, andika tendo la shukurani na chekumi, chukua bahasha yako ya chekumi.
Those who are taking envelope, write love offering and take an envelope of 10%.